Mtazamaji wa TAMCare TV, tuko hapa Consolata Center Bunju katika semina ya malezi bora kwa watoto ambayo imeandaliwa na TAMCare Foundation kutoka nchini Tanzania chini ya Dr. na mchungaji Enock Mlyuka, ambaye ndiye mkurugenzi mtendaji wa taasisi hii ya kibinafsi. Na hapa niko na mchungaji Richard Hananja, mmoja kati ya washiriki katika semina hii ya malezi bora kwa watoto ambayo imefanyika hapa. Bwana Yesu asifiwe, mchungaji.
Amina, amen.
Kwanza binafsi taasisi hii ya TAMCare wewe unaitazamaje?
Naitazama kama taasisi inayoturudisha katika hali ya utu. Kwamba mtu anaposhughulikia habari ya malezi anashughulikia habari ya utu. Sisi tofauti na wanyama, kwamba tuna mambo ambayo tuna maadili, tuna taratibu, kuna kanuni ambazo tunapaswa kuzifuata ili tuishi salama. Ni taasisi ambayo inaturudisha kwenye utu, lakini kutufanya tuishi salama na dunia iwe na amani. Unaposhughulika ajili ya malezi unatengeneza amani kila eneo, unatengeneza amani kwenye nyumba za ibada, unatengeneza amani kazini, kama kwenye familia kuna mambo mazuri, kwenye familia pametulia. Kwa hiyo inaturudisha kwenye kile kiwanda kabisa sasa cha Mungu. Maana mchungaji ametoka kwenye familia, daktari ametoka kwenye familia, injinia ametoka kwenye familia. Familia ikiharibika hakuna namna ya kupona. Kwa hiyo tunarudishwa kule ambako Mungu anataka, kama tunarudishwa bustani Edeni, katika uumbaji upya, kutengeneza upya mitazamo, kutengeneza upya tabia zetu, kutengeneza upya mahusiano yetu. Kwa hiyo naitazama kwa namna kama taasisi ya kutuponya, taasisi ya uponyaji, kuponya familia zetu, kuponya ndoa zetu, kuponya mahusiano yetu, kuponya watoto wetu, kuponya wazazi, kuiponya nchi yetu na kuiponya dunia.
Leo umepata nafasi ya kuhudhuria semina hii ya malezi bora kwa watoto. Pengine uwepo wa semina kama hizi una tija gani kwa jamii?
Sasa wakati mwingine tunakuwa hatuna elimu pia ya kulea, na kulea kila mtu ana namna yake ya kulea, lakini kuna taratibu ambazo tunaweza kuzifuata wote. Kila mtoto au kila mwanadamu anahitajika kuwa na nidhamu, hata akiwaje, hata ataelewaje, lakini anatakiwa awe na nidhamu, lakini afuate utii pia. Kwa hiyo kitu hiki kinatufanya tunahitaji tuwe nacho kila wakati. Wakati mwingine tumeoana katika ujana, hatujui tabia, maarifa na elimu ya kulea. Bado tunapokusanyika hapa tunapata maarifa, maarifa ya kuishi na watoto wetu, kuangalia hata tabia za umri. Tulisikia huko ndani wamesema miaka 20, miaka ya barehe, kuna tofauti, kuna tabia ya umri pia. Na mimi na miaka 60 naishi na kijana mwenye miaka 20. Hapo tumetofautiana tabia za umri huyo. Yeye anataka arudi muda anaotaka, mimi namuona bado mtoto. Mitazamo yetu inakuwa tofauti. Yaani niona mimi mzee sielewi mambo, lakini bado namuona mtoto pamoja na kuwa na miaka 20. Kwa ni vizuri tunakuja hapa tunapewa maarifa kwamba katika umri huo sasa wakati mwingine mnazungumza sio amri. Kwa hiyo tunachofuata haya mafundisho yanatoa maarifa. Na sisi kama Wakristo katika Mithali sura ya 12 ule mstari wa kwanza anasema apendaye mafundisho hupenda maarifa. Anaandika tena Suleiman katika Mithali sura ya 8 mstari wa 10, pokea maarifa kuliko fedha na dhahabu. Anaandika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, nitakupa akili katika mambo yote. Anaandika Zaburi ya 119 mstari wa 99 na 100, nitakupa akili kuliko wazee, nitakupa fahamu kuliko wakufunzi wako. Kwa hiyo hapa tunakuja kuchota maarifa. Semina za namna ni muhimu sana. Huwezi kuishi bila ya maarifa, huwezi kujua mambo yote katika maisha, huwezi kujua mambo yote. Unakutana wengine wenye uzoefu, wenye elimu, tunapeana maarifa ya kusonga mbele sisi na familia zetu, kuponya familia zetu, kutengeneza malezi yenye maadili yanayoeleweka, kutengeneza kizazi chenye amani na furaha, ndoa na familia zenye furaha. Kwa hiyo hii tunapokea maarifa hapa.
Tumekuwa na mchungaji Dr. Enock Mlyuka ambaye ametufundisha namna malezi bora kwa kuzingatia misingi ya kidini, lakini tumekuwa na Dr. Saidi Kuganda, daktari wa magonjwa ya akili kutoka pale Muhimbili, ambaye anatufundisha kuhusiana na magonjwa ya akili kwa watoto. Lakini tumekuwa na Bupe ambaye pia ametufundisha kuhusiana na saikolojia kwa watoto. Pengine kwa ujumla katika semina hii, yapi ambayo makubwa umejifunza kutokana na semina hii?
Sasa nimeona wote hawa hii TAMCare imeandaa jambo la maana sana, limemhudumia huyu mwanadamu katika maeneo yote matatu. Mwanadamu ana nafsi, ana roho na mwili. Wakati mwingine nafsi tunaita kama akili. Mwanasaikolojia anacheza na akili wakati mwingine. Na hapa tunapata kwenye magonjwa ya akili anacheza na akili daktari, lakini mwanasaikolojia anacheza na nafsi. Mchungaji Dr. Mlyuka amecheza na roho. Kwa hiyo vyote hapa vimetimia: nafsi, mwili na akili. Kwa hiyo hapa tumepata vitu vyote. Mwanadamu amehudumiwa katika maeneo yote, hakuachwa. Wakati mwingine anaandika kwenye waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mambo yote ni mambo matatu: ufanikiwe kimwili, kiroho na kinafsi.
Nafsi wakati tunaweza kuita akili, unajua. Kwa hiyo tunapozungumza mwanadamu jaribu, tafsiri ya jaribu, hajafanikiwa katika mambo yote. Unaweza kufanikiwa kiroho, mwili una mgonjwa. Unaweza kufanikiwa kiroho na kinafsi, una amani ndani, hali ya kiuchumi mbaya. Kwa hiyo hapa unatengenezwa katika mazingira yote, kimwili, kiroho na kinafsi. Wakati mwingine kwenye nyumba za ibada tunatengeneza tu kwa habari ya kiroho tu, lakini maisha yao ya miili yao na namna ya kukua hatuzungumzi nao. Majeraha yao ya ndani na maumivu ya ndani hatuna habari ya kuzungumza nayo. Ile elimu nafsi hatuzungumzi nao. Kwa hiyo hapa tumezungumza kila eneo, tumefundishwa kila eneo juu ya makuzi ya mtoto na malezi ya mtoto. Kwa hiyo mimi nimebarikiwa sana, wamewekwa watu katika sekta mbalimbali, sio habari ya kiroho tu, hapana, katika maeneo mbalimbali. Ukiwa mtu wa kiroho tupu, akili haijakaa vizuri, ndio unadanganywa. Mtu wazima kwa kwenye nyumba za ibada, unasahau hata mtoto wako, umesahau hata sura ya mumeo, unakumbuka sura ya nabii tu. Kwa hiyo ni vizuri basi hata akili ikae vizuri, ujue.
Naam.
Imani na akili. Kama una imani bila akili, unaweza ukafanywa lolote kwenye maisha. Mpaka unachomwa moto, unafikiri ndio kwenda mbinguni. Mbinguni hatuendi kwa kuungua moto, unakwenda kwa kutubu dhambi na kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha na imani. Ndio safari ya mbinguni, sio kwa kuchomwa moto au sio kwa kufunga mpaka ufe, maana yake akili hamna. Imani bila ya akili ujue.
Moja kati ya vitu ambavyo amefundisha Dr. Mlyuka ni malezi kwa watoto, na amegusia kwamba kwa sasa hivi tunaona na tunashuhudia kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili ambao unatokana pengine na malezi kutokuwa mazuri. Wakati ambapo tunazungumza kwamba maadili yamekuwa yamemomonyoka, ni wakati ambao pia tunashuhudia ongezeko la ndoa za jinsia moja. Mchungaji, pengine unadhani sasa hawa watu tunatakiwa tuwasaidieje kama wameshaingia huko na limekuwa wimbi kubwa, na tunawasaidiaje kizazi ambacho bado hakijaingia huko ili kisiingie huko?
Mazungumzo kama haya yaanzie kuanzia ngazi ya familia. Ndio maana sisi tuliokuja hapa sio kwamba tunapata faida hapa tu, tunapata faida ambayo tunarudi nayo mpaka nyumbani. Mafundisho haya kwamba ule wakati wa mabadiliko, wakati wa barehe, hata wenyewe wanaona ni kitu kigeni kwao. Ule wakati unamsukuma kijana kufanya jambo lolote. Wanaweza kuangukia popote, anakuwa kama rubani, anatafuta mahali pa kutua. Wanaweza akatua hata kwenye mambo ya ndoa jinsia moja. Kwa hiyo sisi tupate nafasi ya kuzungumza nao. Uwe baba, sio baba baba tu. Kuna baba baba, kuna baba rafiki. Kuna mama mama, kuna mama rafiki. Tutengeneze urafiki nao. Tuwaambie kuanzia kwenye umri mdogo, tuzungumze nao. Hata mafundisho yetu katika nyumba za ibada tuwasimulie kama hadithi za Sodoma na Gomora ambavyo Mungu amekasirika na mambo tangu mapema. Unajua hata fungu la 10 miaka hii, ndugu mtangazaji, tunapata tabu sasa, tunawafundisha wakiwa watu wazima. Na Mungu alisema na Waisraeli hakuwalaumu wao, aliwalaumu baba zao. Katika Malaki sura ya 3 ule mstari wa 7, kuanzia mstari wa 7. Mstari wa 10 ndio unasema mmelaaniwa. Mstari wa 7 ndio unazungumza vizuri, anasema tangu wakati wa baba zenu mliniacha. Hawakufundishwa tangu utoto. Na mimi naamini kabisa mtoto anapozaliwa ni kama karatasi nyeupe. Sisi ndo tunaandika kwenye ubongo wake. Huwa haachi hivyo vitu ambavyo vimeandikwa hasa na wazazi ambao anawaamini, wenye amani, wanaotengeneza mazungumzo. Hapa tumekuja kufundishwa kutengeneza mazungumzo, na tunarudia kusema bila ya kuchoka, bila ya kukasirika. Ndio maana hata nyumba za ibada ziko wazi. Tunatubu leo, Jumapili ijayo tunatubu tena. Wachungaji, maaskofu hawafungi makanisa. Wanajua wanaendelea kusema na sisi siku moja tutapona. Na sisi tulipona kwa sababu wachungaji waliendelea kusema na sisi. Ndio maana tumepona, tumekuwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni hapa tumefundishwa mazungumzo. Tumekaa kuvumilia mazungumzo, kutengeneza hoja, sio ukali tena. Vijana wajieleze namna wanavyosikia na ile mihemuko yao. Kuna mihemuko ya aina 4 ile, kuna maswali 39 ujanani, kuna vipimo 10 vya uchumba, kuna urafiki wa aina 6. Mihemuko yao wanasikiaje, tuzungumze nao. Hizi tamaduni zetu za siri, kuwa mbali na malezi ya mabavu, malezi ya kimla ya ukali, wakati mwingine tuyapunguze. Hatutengeneze nidhamu kwa ukali, kwa mazungumzo. Kwa hiyo tumekuja hapa tuzungumze, na tukiwa tunazungumza nao watatueleza hisia zao na mihemko yao. Mtu anasikia kuwa mwanamke, unazungumza naye kwa utaratibu tu. Kwa sababu hii haya yametokea, tuko mbali nao, hawatuelezi, wanawaeleza marafiki zao, mabadiliko yao wanaeleza kwenye makundi rika, tupate nafasi ya kuzungumza nao.
Na mwisho kabisa Pastor, kuna watu wamekuwa wakisikia wito wa semina kama hizi, lakini wamekuwa wagumu kujitokeza na kuhudhuria na kupata yale ambayo kama wewe unaeleza hapa ambao umeyapata huko ndani. Wito wako ni upi kwa watu ambao wanakuwa wanasikia lakini si watendaji?
Sasa wakati mwingine unajua hii ni hali ambayo tumejijengea, hatujazoea mambo ya kuzungumza, tuna siri. Vitu vyetu hivi ni siri, ndio kuna uharibifu. Mtu akisikia semina kama za ndoa, za malezi, anafikia anakuja kusemwa, ujue. Anakuja kusutwa. Kumbe hapo tunakuja kupata elimu. Watu waondoke kwenye hilo giza. Bila ya maarifa hatuwezi kwenda kwenye kizazi hiki. Dunia ya teknoloji bila maarifa Ya wenzetu ambao wamepata maarifa hatupigi hatua. Mimi nafikiri tuondoke huko. Huo utamaduni wa kuona kwamba tunaenda kusemwa kila mtu ana malezi yake, kila mtu ana ndoa yake, kila mtu ana mtoto wake, tuondoke huko. Tuje tupate maarifa. Na Biblia imeandika hivyo, mlee mtoto katika njia impasayo. Mungu angeona kwamba kila mtu ana mtoto wake, alee mtoto wake, anajua mtoto wake, asingesema hivyo. Njia impasayo tunaipata wapi? Njia impasayo tunaipata kwa wale ambao Mungu amewapa maarifa ya kutuelekeza njia impasayo. Kwa mimi niwaambie watu wakisikia semina za namna hizi zinaongeza maarifa. Semina hizi zinaongeza ujuzi. Semina hizi zinaongeza mbinu na taratibu za kulea watoto wetu. Wasiache kuja, hizi ni muhimu sana kwa ajili ya familia zetu. Familia zikiparaganyika, hata huo uchumi ulionao haukai vizuri. Familia watoto wetu wakituvuruga, hata mali tulizonazo hatuzioni nzuri. Mimi niliona mtoto amevunja kioo cha gari ya baba yake na akampiga baba yake, anatumia dawa za kulevya. Juzi tu ameletwa mtoto amepigana na baba yake. Babake ana mali lakini hakuna amani. Njoni tuzungumze wapendwa, msiache hivi. Tunashangilia mambo mengine, tunaenda kwenye mambo mengine kwa nguvu sana, tunazungumza mambo mengine, tunasahau kwamba hapa nyumbani tunatengeneza bomu. Tusiposhiriki kwenye semina za kupata maarifa tunatengeneza bomu. Hakuna malezi ya peke yako, malezi tunasaidiana. Tusaidiana, tunapeana maarifa. Kwa hiyo ni vizuri watu washiriki semina za namna hii.
Mimi nikushukuru sana Mchungaji Richard Hananja.
Ndio.